NEC ambayo imepokea karatasi za mfano za kupigia kura ikiwa ni mwendelezo wa kupokea vifaa vitakavyohitajika kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu. Tayari kazi ya kuvisambaza katika maeneo mbalimbali ya nchi inaendelea, lengo likiwa ni kuweka mazingira mazuri kabla ya siku ya uchaguzi. Estabela Malisa anasimulia kutoka Dar es Salaam.
Ni katika harakati za NEC kupokea baadhi ya vifaa kwa ajili ya kupigia kura, na hii leo nyuma yangu ni baadhi ya karatasi za mfano kwa ajili ya kupigia kura.
Leo tumepata mifano ya karatasi za kura. Mifano ya karatasi ya kura, tumepata mfano wa karatasi ya kura ya rais. Safari hii wao wenyewe walemavu tuliwapelekea kuona namna gani ya kuweka hizi nukta nundu. Sasa hizi nukta nundu wenyewe tulivyowapelekea wakaproofread na wakaziandika jinsi wanavyotaka wao. Kwa hiyo msimamizi wa kituo atapachika hii karatasi ya kura halisi, kuipachika humu ndani. Akishaipachika humu ndani, hii imetengenezwa kwa maana kwamba maanake itaenea kulingana na vyama hivyo vinane. Unaona? Kwa hiyo katika kila akiweka ATC maanake chumba chake cha ATC kiko hapa, kwa hiyo atatiki kwenye chumba cha ADC. Akisoma kwamba ni ADC atatiki hapo. Kwenye CCM atatiki kwenye ADC. Kwenye Chadema atatiki kwenye Chadema. Kwenye Chausta atatiki kwenye Chauma.
Lakini kwa upande wa wabunge ni tofauti kidogo. Sasa leo inakuwaje hiyo?
Kwenye upande wa wabunge ni ngumu kuweka vyama kwa sababu wabunge unaweza kukuta katika jimbo fulani wagombea labda wako watatu au wagombea wako saba au wagombea wako wanane. Sasa haiwezi kuwa uniform kama ilivyo kwa rais. Yenyewe kule kuna variation kwamba kuna tofauti tofauti. Kwa hiyo tulichokifanya ni kufanya constant. Kwa hiyo wao watakachokifanya ni kuhesabu mgombea wake wa ubunge, ataelekezwa na msimamizi wa kituo kwamba mgombea wako yuko chumba namba fulani. Kwa hiyo atahesabu vyumba, atahesabu cha kwanza, cha pili, kama watatu atasema watatu, kama atakuwa watano atasema watano, kama atakuwa wa 10 atatiki wa 10. Mlemavu wa macho anaelekezwa aje na mtu ambaye anamwamini ili kusudi amsaidie katika kumaki mtu ambaye anamtaka kumpigia kura.
Na mifano hii hasa inaenda kutolewa kwa kina nani hasa?
Mifano ya karatasi za kura inaenda kutolewa kwa wagombea, kwa maana kwamba kila wanapokwenda kwenye kampeni sasa watachukua mifano na kuwaonyesha wapiga kura wao kwamba karatasi sehemu yangu ya kunitikia ni hii.
Vile vile kuna taa ambazo zimeandaliwa maalum kwa ajili ya wakati wa kuhesabia hizo kura, lakini mbali na taa vile vile kuna majenereta.
Jenereta zinagawiwa katika majimbo yote Tanzania kwa sababu umeme wetu sio stable. Kwa hiyo inaweza ikafika wakati tunataka kuhesabu kura umeme ukakatika, au tunataka kurusha matokeo umeme umekatika. Kwa hiyo jenereta zinagawiwa katika kila jimbo.
Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.